Kwanza mkajielimishe na mjihusishe na shughuli zote zinazofanyika kwenye eneo lako. Kama kata yako ina vijiji 15, hakikisha vyote unavifahamu, umevitembelea, umefanya mikutano, umesikiliza kero za wananchi na umezitatua kwa kushirikiana na viongozi wote waliopo kule. Kama wewe tarafa yako ina kata 7, hakikisha kata zote unazifahamu, na ina vijiji hata kama ni 20 vyote unavifahamu, ina vitongoji hata kama ni 50 vyote unavifahamu. Unafika, unazungumza na wananchi, unasikiliza kero zao, unakagua miradi na unaingia kujua utoaji wa huduma unafanyika kwa namna gani, ili sasa wewe uwe kiungo kizuri kati ya wananchi na serikali katika kuhakikisha kwamba huduma bora zinatolewa na malalamiko na kero vinamalizika kabisa katika maeneo yako. Malalamiko ya wananchi ni mrejesho wa kuweza kuonyesha kwamba kuna jambo halijawaridhisha au kuna jambo linafanyika ndivyo sivyo. Huduma wanazopokea kutoka katika taasisi mbalimbali za umma hazijawa nzuri kwa jinsi vile wanavyotarajia wao. Lakini kama ni mahali ambapo ni uelewa wa wananchi ni mdogo, mnao wajibu wa kuwaelewesha utaratibu mzima wa upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo mnayosimamia. Wewe mtendaji wa kata, wewe afisa tarafa, lazima uwe wa kwanza kujua. Msichukulie malalamiko ya wananchi kama mashambulizi au kama kudharauliwa au kama kukosolewa, bali mchukue kama fursa muhimu ya kuweza kupata mrejesho. Na baada ya kupata mrejesho huo, kama kiongozi na mtendaji serikalini, ni muhimu sana kujitathmini, kujirekebisha na kuweka mipango madhubuti ambayo itapelekea uboreshaji wa utendaji kazi na uboreshaji wa huduma zinazolalamikiwa. Hatutarajii mtoke hapa baada ya mafunzo haya kwenye mikoa hii mitatu na bado tuendelee kuona malalamiko mengi yanatoka kwa wananchi, wakati tayari mmeshaelewa kupitia uzoefu, lakini kupitia mafunzo haya mmeshaeleweshwa ni namna gani muweze kusikiliza na kutatua malalamiko na kero mbalimbali zinazotokea kule kwa wananchi. Wananchi wote wa Tanzania ni sawa na mkasimamie kuhakikisha wanapata huduma kwa usawa. Lakini swala lingine, uzalendo, kulinda nchi, kulinda maeneo mliopewa ndio mwanzo wa uzalendo wa kulinda nchi yetu ya Tanzania. Niwataki kila mmoja kuwa mzalendo, kuipenda nchi yetu na kuilinda nchi yetu kwa wivu mkubwa kabisa na kwa gharama yoyote ile. Lakini swala lingine, fursa za uwekezaji kwenye kilimo, ufugaji, madini, viwanda zipo katika mkoa wa Katavi, na ninaamini hata kwenye mkoa wa Kigoma na mkoa wa Rukwa pia zipo. Kipindi hiki cha uchaguzi lazima mkawe macho sana, mshirikishe na kuvisimamia vyombo mbalimbali vilivyopo kwenye maeneo yenu, zile serikali za mitaa, lakini viongozi mbalimbali, kwa maana ya kudhibiti wimbi la wahamiaji haramu kuingia kwenye maeneo haya, iwe ni kwa kupita, iwe ni kwa kuja kufanya kazi, iwe ni kuja kufanya jambo lolote. Taratibu za kisheria lazima zifuatwe, lakini lazima ujue kuna nani ameingia kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kitongoji, ameingia kufanya nini, atakaa siku ngapi, je, ana vibali vyote, ana idhini ya kuja kuingia nchi hii ya Tanzania, na kuchukua hatua zinazostahili ili tuweze kuhakikisha kwamba tumetenda haki kwa nchi hii kwa kuto kuruhusu wahamiaji haramu kuifanya mikoa hii kuwa njia ya kupita kwenda maeneo mengine au hata kuingia ndani ya nchi hii kuja kufanya vitu ambavyo si vya asili ya Kitanzania.
Leo tuna watendaji wa kata jumla 70 na hali kadhalika maafisa tarafa wako 9. Na lengo kubwa ni kuwajengea uwezo wenzetu hawa kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo tunaomba wenzetu ambao sasa wamekuwa wakishiriki mafunzo haya, kile ambacho wamefundishwa waweze kuchukua na kwenda kukitekeleza. Tumefundishwa masuala ya maadili, tukasimamie maadili. Kama ni afisa tarafa, simamia maadili ya watendaji wa kata ili uwe kioo. Sisi tuko kule kwenye ngazi ya msingi. Maisha yako namna unavyo behave ndio inaonyesha taswira ya serikali kwa wananchi. Twende tukatatue migogoro, twende tukawasaidie viongozi wetu wakafanye kazi.
Kwa hiyo naomba niwaombe maafisa wenzangu, viongozi, tuitumie nafasi hii, tuitumie fursa hii kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo yamepangwa na serikali.